Eka moja na Mheshimiwa Balozi Anisa Lubega ambaye naye hapa. Na katika viapo vyetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa msisitizo ufuatao, alisema na nukuu, ninyi ni mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema ninyi si mabalozi wa Tanganyika wala ninyi si mabalozi wa Zanzibar. Mwisho wa kunukuu. Wakatukumbusha kwamba katika kazi zenu mzingatie wakati wote pande mbili za Muungano. Na kabla ya kuondoka, mwongozo wa wizara unatutaka kabla ya kuondoka uwage viongozi wa kitaifa bara na Zanzibar. Na siku moja hiyo mimi na mwenzangu Mheshimiwa Balozi Anisa tulikwenda kumwaga Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo pale tulipewa maelekezo mahususi ya masuala ya kufuatilia yanayohusu Zanzibar. Na huo umeendelea kuwa mwongozo wetu sisi na ni mwongozo wa balozi wengine wanaofanya kazi maeneo mengine. Sasa kwa upande wangu mimi, mwenzangu ataweza upande wake, mimi nilikuwa maelekezo makubwa matatu, alafu moja ilikuwa la jumla. La kwanza, mimi niliambiwa kwamba Mheshimiwa Rais aliahidi ujenzi wa hospitali kubwa ya kisasa ya kufundishia Zanzibar inayoitwa Mbinguni kwa itajengwa Unguja. Nikapewa jukumu la kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kujenga hospitali hiyo. Hilo jukumu ninayo furaha kusema kwamba tayari uamuzi wa kujenga hospitali hiyo Unguja itakayokuwa na thamani ya dola milioni 160 ambayo ukubwa wake ni mithili wa hospitali ya Mloganzila iliyoko upande wa bara umeshakamilika. Wako kwenye mchakato sasa wa kuchagua mkandarasi ili ujenzi uanze. Kwa mimi naweza kusema kwamba sina deni moja, deni moja mimi angalau nimelipa. La pili, mimi niliambiwa kwamba tuhangaike kuhusu uchumi wa bluu. Mimi kule bara sikupewa maelekezo ya uchumi wa bluu. Maelekezo ya uchumi wa bluu nimeyakuta Zanzibar. Shahidi yangu ni Katibu Mkuu Dr. Jumbe. Tunayo miradi kadhaa tunazungumza, lakini mradi ambao uko tayari kuanza mwezi Juni ni mradi wa kuhusu uendelezaji wa kilimo cha mwani. Na mimi nimeambiwa, uliniambia kwamba mwani unalimwa zaidi Pemba. Sijatunga huyu hapa. Kwa hiyo huo mradi wa kuita unakuja dola milioni ngapi? Dola milioni ngapi? Dola milioni 5. Shahidi yangu huyu hapa. Nadaiwa sidaiwi? Asante. Kutoka hapo jambo mengi nitaruka sababu na dakika 5 na mwenyekiti mkali. Niongeze kwamba nikaambiwa pia kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anayo ndoto ya kugeuza Zanzibar pamoja na utalii wa kawaida kuwa sehemu ya utalii wa mikutano, jenga ukumbi mkubwa wa mikutano katika eneo la Afrika Mashariki. Nadhani kama mlipata kuona Mheshimiwa Waziri Omar Shabani wa Biashara aliwasilisha hivi taswira ya jengo fulani hivi kubwa kwa Mheshimiwa Rais miezi miwili iliyopita. Hilo nalo linashughulikiwa na kwa upande wa Korea na tuko katika hatua ya kuitafutia fedha zake. Inshallah nadhani mwezi Machi tutakuwa kwenye kikao cha kujadiliana hiyo. Kwa hiyo Zanzibar itakuwa ni sehemu ya utalii wa mikutano. Nadaiwa sidaiwi? Sasa mbali ya hiyo, tukaambiwa pia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga Pemba kuwa ni eneo maalum la uwekezaji, na tukaambiwa kwamba wawekezaji wanaowekeza Pemba wana vivutio tofauti. Kwa hiyo tumepewa kazi ya kutafuta wawekezaji, sio tu wawekezaji wa jumla wanaokuja Unguja, lakini wawekezaji wa kuwekeza Pemba kwa kutoa vivutio tofauti. Hilo tunalofanyia kazi bado, hilo mnalidai. Nikitoka hapo, wiki iliyopita nilipata bahati nikamwenda kuona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Waziri Shamata. Upo mradi wa umwagiliaji ambao pia unatekelezwa na serikali ya Korea, kilimo cha mwagiliaji, upo kwenye eneo linaitwa Mlemela. Nimelipatia? Mlemele. Ule ni matunda ya ushirikiano wetu na serikali ya Korea. Lakini Mheshimiwa Shamata akaniambia, Mheshimiwa Balozi, ile miradi ilikuwa iwe miwili Pemba, ilikuwa iwe Mlemele Na mwingine ulikuwa uwe Mwakalalani. Lakini Mwakalalani baada ya mambo ya COVID na nini kidogo pesa zilipungua ukatolewa. Naomba balozi, fanya unaloweza na huu nao tuutekeleze. Hiyo umeambiwa wiki iliyopita, hilo nalo ni deni nachukua. Kwa hiyo naweza kusema tu, na mwisho kumalizia, tumezungumza swala la ajira na Mheshimiwa Naibu Waziri ameshanipa maelekezo mahususi. Pale Korea ni moja ya nchi ambayo ina uhitaji mkubwa sana wa nguvu kazi kwenye viwanda vya ujenzi wa meli, kwenye sekta ya uvuvi, na tayari wako vijana wameshaingia ingia na wengi walioingia ni Wazanzibari. Sasa tuko kwa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tuko katika mchakato sasa wa kuanzisha mazungumzo rasmi, tumeshaanza kwa sababu walioingia wameingia kwa njia kidogo za panya. Sasa wanaweza kukosa haki na hifadhi kama ambavyo nadhani Maya walizungumza pale. Kwa tunachokiona sasa ni namna ya kuwa na mkataba rasmi ili watu waweze kwenda rasmi, lakini ni ripoti kwamba wanadiaspora walioko wa Zanzibar walioko Korea, kwangu mimi ndio waliochangamka katika kutafuta fursa na katika mafanikio. Na mimi wanakutana nao sana kwa sana. Kwa mwishoni tu nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kusema kwamba sisi tunazingatia haya ni maelekezo, tunataka kutoa hofu kwamba maelekezo yetu ni bayana kwamba sisi mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawajibika kuweka marejesho kwenye pande mbili za muungano na tunafanya hivyo. Mimi ni mfano mdogo, wenzangu, mimi na miaka miwili, wenzangu wamekaa miaka mingi, wamefanya makubwa zaidi na wanaendelea kufanya.